Karibu kwa taarifa ya habari tunayokutangazia moja kwa moja kutoka hapa jijini Dar es Salaam. Wasomaji wako usiku huu ni mimi Rahel Muhando na mwenzangu Esero Mafuru.
Esero Mafuru.
Naam, mtazamaji, na tuanzie basi taarifa yetu ya habari kule mkoani Mwanza, lakini unaweza kutufuatilia katika matangazo yetu ya moja kwa moja kwa kutuandikia ujumbe kupitia ukurasa wetu wa Facebook TBC Habari, nasi tutasoma ujumbe wako hapa hapa. Watu 13 wamepoteza maisha na wengine 11 kujeruhiwa baada ya gari waliokuwa wakisafiria aina ya Toyota Hiace kutoka kijiji cha Shirima wilayani Kwimba kwenda jijini Mwanza kugongwa na basi la Super Shem lililokuwa likitokea Mbeya kwenda mkoani Mwanza.
Ajali hiyo imetokea mapema leo asubuhi katika kijiji cha Mwamaya, kata ya Hungumalwa, wilayani Kwimba mkoani Mwanza. Taarifa zaidi na Ana Kwambaza.
Ajali ya barabarani ambayo imetokea baada ya basi la Super Shem lililokuwa likitoka Mbeya kuelekea Mwanza kuligonga basi dogo la abiria katika eneo la Mwamaya na kusababisha vifo vya watu 13 na kujeruhi wengine 11. Mkuu wa wilaya ya Kwimba Mtemi Simioni amefika katika eneo la tukio na kushuhudia ajali ilivyokuwa.
Imetokea mida ya saa 12:15 katika njia panda alfajiri katika njia panda ya kuelekea Mwanza na eneo la Shiriwi na Mwamashimba.
Wakizungumza katika eneo hilo la tukio, kamanda wa polisi wa mkoa wa Mwanza Ahmed Msangi anabainisha chanzo cha ajali hiyo, huku mkuu wa mkoa huo John Mongella akitoa onyo kwa madereva.
Sasa kwa dereva yote ambaye amefundishwa vizuri na anaweza ambaye anaweza kuzingatia sheria za usalama barabarani, hii gari ndogo ingepaswa isubiri ile basi iweze kupita, lakini hali ndio kama mnavyoiona.
Lakini sisi tunasema kama serikali hatutakubali, na sisi kwenye mkoa wa Mwanza, kwa sababu madereva wameamua kutufungulia msimu wa usalama barabarani hivi, na mimi ni waahidi, na mkuu wa polisi wa mkoa yuko, kipindi hiki tutakitumia vizuri kuelimishana na kudhibitiana.
Majeruhi 9 wa ajali hiyo wamelazwa katika hospitali za wilaya ya Kwimba na Misungwi, huku majeruhi wawili wakihamishiwa hospitali ya rufaa ya Bugando kwa matibabu zaidi baada ya hali zao kuwa mbaya.
Basi wakati tunaingia hapo lami ndio shida ikatokea. Kwa ujumla unajua ile ni barabara kuu. Maana yake tu dereva kwetu ndio alipaswa awe makini.
Likaipangua ile Hiace. Labda dereva aliangalia tu upande wa Mwanza kwamba haingii gari, lakini kutoka Shinyanga labda hakuangalia.
Mganga mfawidhi wa hospitali ya wilaya ya Kwimba Method Mchemba anaelezea hali za majeruhi ilivyo.
Katika hao majeruhi 9, watatu hali zao sio mbaya sana, ila 6 walikuwa na majeraha tofauti tofauti ambao hao imelazimika tuwapeleke Bugando.
Kufuatia ajali hiyo, Rais Dr. John Magufuli amemtumia salamu za rambirambi mkuu wa mkoa wa Mwanza John Mongella. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na Ikulu, Rais Magufuli ameelezea kupokea taarifa za ajali hiyo kwa mshituko mkubwa, hasa ikizingatiwa kuwa imetokea ikiwa ni siku moja tu tangu Watanzania wengine 12 wapoteze maisha katika ajali ya basi la kampuni ya New Force iliyotokea katika kijiji cha Lilombwi, kata ya Kifanya, mkoani Njombe. Rais Magufuli pia amewaombea majeruhi wote wa ajali hii wapone haraka ili waungane na familia zao na kuendelea na shughuli za ujenzi wa taifa.